Kwa mujibu wa sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba wanga wale walifanyiwa kile ambacho Firauna aliahidi kukifanya, hakurudi nyuma. Kwa maana sahaba Ibn Abbas anasema wale wanga asubuhi walikuwa ni wanga, lakini jioni ilipofika wakawa ni mashahidi, kwa sababu wamekufa shahidi. Sasa baada ya Musa agizo, Firauna alipokataa lile agizo ambalo alipewa na Musa, maana Musa alikuja pale kwa ujumbe mmoja tu kwamba an arsili maana bani Israil, ndio ujumbe alikuja nao, wala tuadhibu, kwamba nimekuja nimetumwa na Mola wangu uwaachie Waisraeli niondoke nao, wasikuletee shida bure, si wanaudhi kwenye mji wenu, basi tuondoke tu basi. Akakataa. Lakini baada ya kutokea hilo, Allah subhanahu wa ta'ala sema walakad auhaina ila Musa, kwa hakika tulifungua wahai kwa Musa tukamwambia an asri biibadi, ondoka na waja wangu, kimbia nao. Kuna aya nyingine Allah alimwambia an asri biibadi laila, ondoka nao usiku. Kwa hiyo usiku ule Firauna akiwa kachanganyikiwa, kwa sababu wanga aliwakusudia waje wamtetee wamemwangusha, kachanganyikiwa, hajui la kufanya ni nini. Usiku ule Allah anamwambia Musa, hama na Waisraeli, ondoka nao, wakusanya usiku. Vijana wanasema sepa nao, an asri biibadi, ondoka na waja wangu, ondoka nao. Kwa hiyo inabidi wawe wakimbizi. Kwa hiyo Musa akakusanya Waisraeli wake au Wakanaani wake usiku ule, kaondoka nao, akaenda nao mpaka akafika katika sehemu ya bahari. Allah walipofika pale akasema fadhrib lahum, wapigie wao au watengenezee wao tarikan, njia, fil bahari, katika bahari, yabasan, itakauka kavu kabisa. Hapo mtapita tena, mkipita la takhafu darkan, usiogope kukutwa na kudirikiwa na Firauna, hakupati. Wala takhsha, wala msiogope bahari kwamba itawazamisha, yote ondoa hofu. Kwa hiyo Musa alayhi salam, kilichotokea aliondoka na Wakanaani wake. Riwaya zinasema kwamba kwa usiku ule kulipokucha asubuhi, mji wa Misri ulikuwa umekuwa doro sana, kwa sababu Waisraeli wote washaondoka. Akakimbia nao Musa. Asubuhi kulipokucha, Firauna ndiyo akapanda hasira sasa. Ikabidi katika baadhi ya aya anasema fajamaa kaidahu, anasema fabaatha nasu, akawatuma watu wende wakakusanye majeshi. Kwa majeshi wote askari wakakusanywa, waliokusha staafu, waliokuwa hawajastaafu, kwa sababu kuna jambo moja kubwa sana. Akasema innahum la shardhimatun qalilun, hawa watu kikundi cha watu wachache tu bwana kinatolea shida. Kwa hiyo akarejesha askari wote wakusanywe, lengo na madhumuni kwamba wote wakazingirwe na warejeshwe. Na hii ndio shida ya watawala, baadhi ya watawala. Yaani kuna watu nyie mnaona kwenu uwepo wao ni shida, wanakusumbueni. Ni kuwaachia si waondoke tu basi ili mpate mstarehe. Pia inakuwa halikubaliki hilo. Walaqad auhaina ila Musa, kwa hakika tulifunua wahai kwa Musa tukamwambia an asri biibadi, ondoka na waja wangu usiku. Fadhrib lahum, wapigie wao tarika, njia, fil bahari, katika bahari. Ukipiga kwa fimbo yako ya basa itakauka bahari, patapatikana njia. Sasa hiyo njia ikitapatikana, la takhafu darkan, usiogope kudirikiwa na Firauni, kwa sababu walipofika pale huku nyuma wakiangalia wanakuta bwana mkubwa anakuja na majeshi yake, kiasi ambacho wale wafuasi wa Musa aliondoka nao walipata hofu, wakasema kala ashabu Musa inna la mudrakun, wakasema watu wa Musa tushakamatwa. Musa akawaambia kalla, komeni, na nikakamatwa. Inna ma'i rabbi sayahdin, hakika pamoja nami niko na Mola wangu atanielekeza cha kufanya. Sasa atakuelekeza, wale ndio wanasogea, kumbe Allah ndo anawasogeza maksudi.
Mpaka ilipofikia wakati ndio anamwambia fadrib lahum tariqa, wapigie hao njia kwa fimbo yako, fil bahari, katika bahari, yabasan, itakauka. La takhafu darkan wala takhsha, usiogope kudirikiwa na Firauna hakupati, wala takhsha, wala usiogope bahari kwamba itakufunikeni, hakuna, nyinyi piteni tu. Na kweli Musa salama akapiga fimbo yake akaiambia bahari, infalik biidhnillah, pasuka kwa idhni ya Allah. Bahari ikapasuka kweli. Allah anasema fakana kullu firqatin katawdin adhim. Allah alipeleka kama upepo fulani ukapita ukapasua yale maji, huku ikagandisha na huku ikagandisha, ikawa kila upande kama mlima mkubwa. Yani unawezekana kama moga moga usipite, hata kama bahari unaona chini tayari ipo, lakini kitu unakikuta huku kumeganda, ukiangalia juu sijui kimefika na wapi, unapita kweli? Huwezi kupita. Ndio maana akamwambia Allah, akamwambia Musa, la takhafu darka, usiogope yule kukudiriki, wala takhsha, wala usiogope hii hali wewe utapita salama, kwa sababu kikawaida huwezi ukapita, utaona hapapitiki hapa. Hata kama kweli ishaganda huku njia ipo ya kupita, utaogopa. Naambia wala takhsha, usiogope hilo. Walakad auhaina ila Musa, kwa hakika tulifungua wahai kwa Musa, an asir biibadi laila, tukamwambia ondoka na waja wangu usiku, min Misr, ondoka katika mji wa Misri, hata la yush'ira bihim ahadu, ondoka na usiku ili asije akahisi yoyote kuondokaji wenu, government isijue kwamba nyie mwakimbia usiku, ondoka nao pole pole kabisa. Waj'al lahum tariqa, watengenezee wao njia, fil bahari, katika bahari, yabisan, iliyokauka, baada dharbi albahri, baada ya kuipiga bahari, bila asa, kwa ile fimbo. Aminan, piteni katika hali ya amani. La takhafu an yulhika bika, usiogope kukupata wewe Firaun, Firaun akupati, wa malauhu, na watu wake, waheshimiwa wake. Wala takhsha min algharaqi fil bahari, wala usiogope kuzama kwenye bahari, hautozama wewe, pita tu. Walakad auhaina ila Musa, kwa hakika tulifungua wahai kwa Musa tukamwambia, an asri biibadi, kimbia na waja wangu, laila, usiku, min Misr, kutoka Misri, hata la yush'ira bihim ahadu, ili asije akahisi yoyote katika watu wa Misri kwamba nyinyi mnaondoka. Waj'al lahum, watengenezee wao tarikan, njia, fil bahari, katika bahari, yabisan, iliyokuwa imekauka, baada dharbi albahri bil asa, baada ya kuipiga bahari kwa fimbo, yani piga fimbo yako itengenezeke njia. Aminan, pita katika hali ya amani. La takhafu, usiogope, an yulhika bika Firaun, kwamba atakufika akukamate Firaun akupati, wa malauhu, na watu wake. Wala takhsha min algharaki, wala usiogope kuzama, fil bahari, katika bahari, hautozama. Katika baadhi ya aya Musa alayhi salam alipopiga ile bahari ikapasuka, akapita na watu wake, lakini akaona njia bado imebakia vile vile, na ikaahidiwa kwamba hakupati huyo, njia imebakia, ina maana Firauna anakuja na atafata. Alipoona Firauna zake washafika pale wanataka kuingia, Musa aligeuka akataka kuipiga tena bahari ili ifunge Firauna asipate kupita kwanza, mpaka akatafute kidau huko, wao watakuwa washafika mbali sana. Allah akamwambia watrukil bahra rahwa, acha usipige, iwache bahari hivyo hivyo, innahum jundun mughraqun, mimi nataka waingie hawa kwenye saiti leo, ilo jeshi linazamishwa, usipige kitu. Ikabidi aache asipige, lakini kwa akili yake alitaka kupiga tena ili ifunge wale wasipite kupita, kwa sababu waliona hawa njia imebakia, na maana ni kufukuzana mpaka lini? Tutaendelea kufukuzana tu. Akaambia turukul bahra rawa, iache bahari hivyo hivyo, usipige kitu. Kwa hiyo njia imebakia. Fa atba'ahum firaunu, akawafuata Firauni, akaona bwana, ile ni njia nzuri na ya kupita apite. Akawafuata Firaunu bijunudihi, na jeshi lake wakaingia. Kilichotokea nini?
Faghashiyahum, basi wakafunikwa minal yammi, kutokana na maji, ma ghashiyahum, kama kawaida inavyotokea. Wajua wewe kawaida maji yakifunga chatokea nini? Allah katuachia wenyewe ujue kwamba walifunikwa kutokana na maji kile kinachofunika. Ni kama kule Allah anasema wanshaqati samau fahiya yaumaidhin wahiya, sema kitapasuka mbingu siku hiyo, basi siku itakuwa kama hivyo. Ikishapasuka inakuwaje? Wajua wewe paka pasuka panakuwa si panakuwa ni tobo tu. Kwa hapa anasema faghashiyahum minal yammi ma ghashiyahum, wakafunikwa kutokana na maji kile kinachofunika, maanake wakazama. Halafu Allah fundi, kwa sababu kutokana na Firauna jinsi alivyokuwa na siasa ya kuwatawala watu, lau wale Musa na alayhi salam na watu wake kwenda zao mbele wakafika mbali, huku hawa ndo wakazamishwa, basi Wakanaani wote wasingeamini. Kwa sababu Firauna alikuwa na sera aliyosema Allah, fastakhaffa qaumahu, aliwatia hofu, aliwatawala kwa kuwatia hofu. Ilikuwa ukifanya kitu kidogo unaadhibiwa, unauliwa, mpaka ikabidi watu wakawa na hofu, ikawa faatauhu, kwa hiyo wanamtia analotaka. Ndiyo Allah akamzamisha mbele ya macho ya Wakanaani. Wakanaani wakaona, lakini wasingeona, wengeamua bwana lile jeshi hakuna, au wasingeamini, wangesema hata siku moja, kutokana na nguvu ya jeshi lake na mwenyewe alivyojiita, na mpaka yeye mwenyewe ashazamishwa, lakini bado watu hawajaamini, sema yule si Mungu, anawezekana akapiga kachombe atakuja kuzibukia huku, kumbe hamna kitu. Sikajita Mungu bwana, ana rabbukum alala ma alimtu lakum min ilahi ghairi. Sasa bahari imefunika, sema Mungu atazama kweli? Yawezekana jamaa kazamia tu, jamuona na kuchomokea hapo tu. Fa atba'ahum firaunu, akawafuata Firaunu katika ile njia, bijunudihi, kuna jeshi lake. Faghashiyahum, basi yakawafunika wao, minaliyami, katika maji, ma ghashiyahum, kile kilichowafunika. Fatabi'ahum Firaun, akawafuata Firauna mashuban, hali ya kufuatana, bijunudihi, na jeshi lake. Faghamarahu, akafunikwa yeye, waghamara junudahu, likafunikwa na jeshi lake, min albahari, katika bahari. Faaghmarahum mimma la ya'lam, walifunikwa na kitu ambacho hakuna anayekijua hakikatahu, hakika wake, ila Allah, isipokuwa Allah. Fagharaku jami'an, wakazama wote, wahalaku, wakaangamia. Wanaja Musa wa mamaahu, akaokoka Musa na waliokuwa pamoja naye. Ilikuwa ni siku ya Ashura jamani hiyo eh? Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alipoondoka Maka kwenda Madina, aliwakuta watu wanafunga ile sungu ya Ashura, akawauliza funga gani mwafunga hii? Wakasema hii ni siku ambayo naja Allahu Musa min Firaun fasamahu Musa, ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa kutokana na Firaun. Pia Waisraeli waliokolewa kutokana na huyo Firauna. Musa mwenyewe alishukuru kwa kuifunga siku, na sisi ndio maana tunafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana aula bi Musa minkum, mimi na uhusiano mkubwa zaidi na Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo fasamahu Habibu Mustafa, Mtume naye akaifunga ile siku na akasema kwamba ukija mwakani Allah akinipa uhai mimi nitafunga na siku moja nyuma au siku moja mbele, kwa sababu ya kukhalifiana na Banu Israil. Nitafunga 9 na 10 au nitafunga 10 na 11, ila haukufika ule mwaka Mtume akawa ni mwenyewe kufariki, lakini tayari sunna ya kauli ikawa ishapatikana. Fatabi'ahum Firaunu, akawafuata Firauna mashuban, hali ya kufuatana bijunudihi, na jeshi lake. Faghamarahu, akafunikwa yeye, wa ghamara junudahu, likafunikwa na jeshi lake, minal bahari, katika bahari. Faaghmarahum, wakafunikwa mimma la Katika jambo ambalo la ya'lamu hakikatahu, hakuna anayejua uhakika wake ila Allah, ila Allah. Kwa hiyo fagharaku jami'an, wakazama wote, wahalaku, na wakaangamia. Wanaja Musa, na Musa akaokoka, wa man ma'ahu, na waliofuatana naye. Kwa kweli wa adalla Firaun, aliwapoteza sana Firauna, qaumahu, aliwapoteza watu wake, wama hada, wala hakuwaongoa. Lakini ndio walikuwa wenyewe wameamini bwana mkubwa anawatakia mema, wakawa wanafuata tu anachokwenda anachofanya yeye wanafuata. Wa adalla Firaunu qaumahu, aliwapoteza Firauna watu wake, wama hada, na hakuwaongoa. Wa adalla Firaunu qaumahu, aliwapoteza Firauna watu wake, bima, kwa kile ambacho hasanahu lahum, ambacho aliwapambia wao, minal kufuri, katika kufuru. Walipambiwa dhuluma, kuwadhulumu wa Kanaani, wao wakajiona wako sawa na wajiona wafurahi wakiwadhulumu. Wa khada'ahum bihi, na akawahadaa kwa hilo, minal batili, akawahadaa katika mambo ya batili. Walam yurshiduhum ila tariqi alhidayah, hakuwaelekeza kwenye njia ya uongofu na mafanikio. Wa adalla Firaunu qaumahu, aliwapoteza Firauna watu wake, bima hasanahu lahum, kwa kile alichowapambia kukiona kizuri, hali wanadhulumu, minal kufri, katika kufuru walikuwa kifanya. Wa khada'ahum bihi, na aliwahadaa kwa hayo, minal batili, katika mambo ya batili. Walam yurshiduhum ila tariqi alhidayah, hakuwaelekeza kwenye njia ya uongofu. Allah baada ya kushakumzamisha Firauna na jeshi lake, wamevuka bahari wa Kanaani au Israeli wako pale, wameyaona hayo. Kule nyuma katika Zubaka anasema wa gharakna ala firauna wa antum tandurun, tuliwagharikisha watu wa Firauna mkiwa mnawaangalia, kwa sababu baada ya kuvuka tu wao wanawaona huku wanachezea mawimbi ya maji. Kwa hiyo walipokusha kuvuka, Firauna akamalizwa na jeshi lake, Allah akanena na Waisraeli akawaambia, ya bani Israili, enyi wana wa Israeli, kad anjainakum min aduwikum, tushakuokoeni na adui wenu, hayupo tena duniani. Wa wa'adnakum, na tumekuahidini sasa, janiba turi al-ayman, kwamba kiongozi wenu aje katika upande wa mlima wa Turi, katika upande wa kulia, ili tumpe katiba ya kukuongozeni, yani Taurati alayhi salam. Wanazalna alaykum almanna, tulikuteremshieni huko nyuma almanna, asali, mkawa mnakula pale jangwani. Baada ya kuvuka pale jangwani hawana kula. Allah pale akawapelekea asali wasalwa na ndege, kawa wanakamata ndege, Allah anashusha ndege, wanakamata, wanachinja na asali, wanachoma, wanakula. Hakuna kwenda kuuza nyanya ndio kupata kula. Yani wewe unaamka asubuhi shekhe, unakuta ndege puu, unakamata kama vile kule kwetu wasema wamejikojolea. Maana akijikojolea hawezi kuruka, eh? Maana ndege tu kumkamata si rahisi eti. Tunavyokuwa tukidanganyana sisi, tudanganyana hivyo kwamba yule bwana kakaa, unakwenda mpaka unamshika, sema akajikojolea yule. Kwa hiyo na wao kama hivyo, yani ndege wanateremshwa na Allah kama wanajikojolea vile, mtu anakamata atakao shiba yake na familia yake. Hakuna kula pale ilikuwa kwa sababu. Kwa hiyo akawa wanakula manna, asali, wasalwa na ndege.
Wanakuwa shaandaliwa kabisa, shaiva kabisa.
Na mnapika washaiva vipi? Hawajaiva. Nachoma. Wakawa wanajilea. Yalipotokea hayo wakala. Kawaida shekhe, ukila asali na nyama hiyo, kinachotokea nini? Kiu. Wakaanza kumwendea Musa, Musa bwana we, si tunahitaji maji, tutakufa kiu bwana, untuchukua huko hapo watupiga kiu sasa jangwani. Ndio Allah anasema idh istasqa Musa liqaumihi, Musa akaomba maji kuwaombea watu wake. Fakulna dhrib bi'asaka alhajar, tukamwambia hebu piga kwa hiyo fimbo yako hilo jiwe. Alipopiga fanfajarat minhu ithnata asharata aina, zikatubujika chemchem 12 ambao walikuwa na wale ni matumbo 12 vile vile. Allah anasema kad alima kullu unasin Mashrabahu, kila kabila kila tumbo likajua pakunywa. Maana ingetolewa chemche moja ingekuwa mvurugu, ingekuwa mbinde, kila mmoja. Lakini kila mmoja akajua kwamba sisi chemchemi yetu ni hii, tupange foleni huko. Walipokusha kunywa maji, weshakula maji yapo sasa pale jangwani, jua linawapiga, hapakaliki. Allah anasema wadhallalna alaikum alghamama, tukakufunikeni kwa kiwingu, ikawa kinawafuata kiwingu wanapokwenda, jua haliwapigi. Wataka nini tena hao? Lakini jamaa wabishi kupitiliza, yote hayo hawajayaona wao. Pale pale baada ya kuvuka wanafanya jambo la ajabu. Allah anawaambia ya bani Israil, enyi watoto wa Yakobo, kad anjainakum min aduwikum, tumeshakuokoeni na adui yenu. Mmemuona mwenyewe pale kwamba kazama hajaja tena. Na jamaa alijiita Mungu lakini alipozama mara ya kwanza kapiga chubuo moja, ya pili kuja juu, ujuba ulimaliza. Alisema amantu bi rabbi alladhi amanat bani Israil, nimemwamini yule Mungu wa Waisraeli, Rabbu Musa wa Haruna, Mungu wa Musa nimemwamini. Allah akamwambia alana, hivi sasa bwana mkubwa, mawaidha tele umpewa weye, hujataka kukubali, sasa hivi ndio unatia kuamini sasa hivi. Wakad asaita qablu, na ushaasi uko nyuma, wa kunta minal mufsidina, ulikuwa mharibifu mfisadi mkubwa, sikubali toba yako. Akamwambia ninachokifanya leo, alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo nitaokoa tu fremu yako hii sekeletani yako, ili uwe wewe kwa watakaokuja nyuma wako uwe ni dalili, waje waone kwamba kuna mtu alijiita Mungu akauliwa na viumbe wake. Kwa tumekuokoa na adui yenu, wa waadnakum bijanibi turi al-ayman, na tumekuahidini kwamba kiongozi wenu aje katika mlima wa Turi katika upande wa kulia, ili tumpe muongozo wa kukuongozeni, yani tumpe Taurati. Afunge siku 30 akakamilishiwa na 40, aje tumpe muongozo wa kukuongozeni. Wanazalna alaikumul manna, tulikuteremshieni nyinyi asali pale jangwani, wasalwa na ndege. Usije ukaona salwa ndo asali mfanana Wasalwa na ndege. Wa kulna li bani Israil, tukasema kuambia watoto wa Yakubu au bani Israil, baada an anqadhnahum, baada ya kuwaokoa min Firauna, kutokana Firauna wa junudi na jeshi lake, tukawambia ya bani Israila, enyi watoto wa Israil, kadi ankadhnakum, kwa hakika tumekuokoeni min aduwikum, kutokana na adui yenu. Wa waadnakum, na tumetoa ahadi kwenu, an nukallima Musa, kwamba tutakuja kuzungumza na Musa biljihati lyumna, upande wa kuliani, minalwadi, katika bonde lwaqii lipatikanalo, bijanibi jabali, pembeni ya jabali Turi, la jabal Turi kule pembeni, tumeahidi hilo. Wanazalna alaikum fintaihi, tukakuteremshieni juu yenu fitaihi, katika jangwa, min ni'mina, katika neema zetu, sharaban halwa, kinywaji kitamu sana, mithlu lasali, kama vile asali, wa ta'iran saghiran, na ndege wadogo wadogo, lakini tayyibul lahmi, nyama yao nzuri sana, yushbihu sumani, wafanana na sumani. Kuna ndege sumani mnamwita kwere, mnajua kwere? Mkaa mjini wamuona wapi kwere? Kwere sio kwere, asema mithlu sumani, wafanana na ndege aitwa sumani, kwere. Yani ni ndege ambaye si kama kuku ukubwa wake, la, yani ukubwa wake yuko kama njiwa, njiwa au chini kidogo ya njiwa. Twaelewana? Wanasema wataalamu wanaojua wanyama, hakuna nyama tamu ya ndege kama huyo, hakuna mwenye kumpita huyo. Ndio waliletewa wao. Wakulna libani Israila, tukasema kuambia wana wa Israeli, baada an anqadhnahum, baada ya kuwaokoa, min Firaun, kutokana na Firauna, wa junudihi, na jeshi lake. Ya bani Israil, tukawaita enyi wana wa Israeli, Kad ankadhnakum min aduwikum, tushakuokoeni na adui yenu. Wa wa'adnakum, na tumekuahidini, an nukallima Musa, kwamba tutakuja kuzungumza na Musa, aje tu, mkishavuka tu Musa aje, atafute siku afanye aje. Biljihati alyumna, aje ule upande wa kuliani, min alwadi, katika bonde, alwaqi, lipatikanalo, bijani bijabali, pembeni ya ule mlima, aturi wa turi, pembeni kule kuliani, aje kule ili tuzungumze naye, tumpe muongozo Taurati wa kukuongozeni. Na huku nyuma, wanazalna alaikum fitaihi, tulikuteremshieni katika jangwa, min ni'mina, katika neema zetu, sharaban halwa, kinywaji kitamu, mithlu alasali, kama vile asali, wa ta'iran saghira, na ndege wadogo wadogo, tayyibul lahmi, wenye nyama nzuri sana, yushbihu sumani, wanafanana na kwere. Sawa jamani, tukakwambieni kulu min tayyibati, kuleni vitu vizuri kama hivyo. Kulu min tayyibati, kuleni vitu vizuri kama hivyo, ma razaknakum, katika vile tulivyokuruzukuni. Wala tatghaw fihi, lakini musije mukachupa mpaka katika kula. Kawa tena kwa sababu ya kula unavyo ukawa unajilea kinyume na utaratibu, na kula tu cha halali cha haramu changanya. Wala tatghaw fihi, msije mkafanya hivyo, fayahilla alaikum ghadabi, ikawa ndiyo sababu ya kukuthibitikieni ghadhab zangu. Utakapokuwa unachupa mpaka, basi ni sababu ya kupatikana na ghadhab za Allah kwako. Kwa hiyo wala tatghaw fihi, msichupe mpaka katika ulaji, fayahilla alaikum, ikawa ni sababu ya kuthibitikieni ghadhabi, ghadhab zangu. Wa man yahlil alayhi ghadabi, na yoyote atakayehalalikiwa na ghadhabu zangu, fakad hawa, huyo ameporomoka vibaya sana kwenda motoni. Alhawa, hawia ni kitu ukipanda juu, mfano kwenye ndege, sawa eh? Juu huko, alafu ukakiachia kikaporomoka, unasema ndio yahwi. Na kuna kauli Mtume sallallahu anasema watu katika moto kuna kama jumba moja kubwa sana refu kweli kweli hilo, yaani masafa yake unatembea kwa muda wa miaka 70,000. Basi mtu atachukuliwa motoni aachiwe hapo, ndio fakadi hawa, ndio hawa ataporomoka sasa kwenda wapi? Motoni, mpaka ufike huko, shida kubwa. Na hii siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake kulithibitisha hili, masahaba wakasikia mshindo mkubwa sana umeanguka. Mtume akawauliza sallam, mnajua nini hicho? Akawaambia Allah wa rasuluhu alam. Wakasema si hatujui, Allah na mtume wake ndio wanajua. Mtume sallam akawaambia hilo ni jabali, tokea siku limeachiwa lina miaka 70,000 linaporomoka, ndiyo leo limefika kwenye moto. Sio karatasi kwamba yapita ikipepeuka, jabali ambalo mshindo wake mpaka duniani watu wamesikia, lakini ile kuachiwa liingie motoni ni kuni hiyo inapelekwa, si ndio? Basi limesafiri kwa muda wa miaka 70,000 ndo linafika. Kwa hiyo fakad hawa, ndio hawa lile jiwe hawa limefanyaje? Limeporomoka. Na atakayethibitikiwa na ghadhabu za Allah fakad hawa, hivyo hivyo naye anaachiwa maachilio hayo. Utatembea wewe, si utafika miaka mingapi wewe, na uhamu Allah hajali, utafikia kichwa, utafikia miguu, utafikia kiuno, utavunjika nyonga, utajua mwenyewe, wala hakuna mkandaji. Kwamba kiuno kimenini sijui, hakuna hospitali, ni miongoni mwa adhabu, utaendelea kuoza, ni miongoni mwa adhabu. Allah tustiri. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni mazuri mazuri tuliyokuruzukuni. Wala tatghaw fihi, musichupe mpaka katika ulaji. Fayahilla alaikum, itakuja kukuthibitikieni nyinyi ghadhabi, ghadhab zangu. Wa man yahlil alaihi, na yoyote atakayehalalikiwa juu yake ghadhabi na ghadhab zangu, fakad hawa, huyo ndio kaporomoka motoni vibaya sana. Kulu min almustalidhati, kuleni katika vitu vyenye ladha. Mimma razaknakum, katika vile tulivyokuruzukuni. Min alat'imati alhalali, katika vyakula vya halali. Wala tatajawazu, msichupe mpaka. Ma abahnahu, mukapitiliza kwenye vile tulivyokuhalalishieni lakum nyinyi. Ila ma, mukenda kwenye vitu ambavyo haramnahu, tumeviharamisha, alaikum, juu yenu. Fayanzila alaikum ghadabi, itakushukieni kutoka kwenu ghadhabu zangu.
Wa man yanzil alayhi ghadabi, na yoyote ambaye atashukiwa juu yake na ghadhabu zangu, fakad halaka wa shaqiya, huyo ameangamia na amekuwa muovu fi dunya wal akhirah, tena muovu duniani na akhira, atakula hasara. Kulu min almustalidhati, kuleni katika vitu vyenye ladha, mimma razaknakum, katika vile tulivyokuruzukuni, min alat'imati alhalali, miongoni mwa vyakula vya halali. Wala tatajawazu, msipitilize mipaka, ma mkavipitiliza ambavyo abahnahu, tulivyovihalalisha, lakum, kwenu, ila ma mukenda kwenye vitu ambavyo haramnahu alaikum, tulivyoviharamisha kwenu. Sende hivyo. Mkifanya hivyo, fayanzil alaikum, itakuwa ni sababu ya kushukiwa nyinyi ghadhabi, na ghadhab zangu. Waman yanzil alaihi ghadhabi, na atakayeteremkiwa na ghadhab zangu, fakad halaka, ameangamia, wa shaqiya, na amekuwa muovu tena fi dunia wal akhirah, atakuwa ameangamia duniani na akhira yake. Wa inni, Allah akawatangazia Waisraeli bado baada ya kuambia kwamba kuleni vizuri, msichupe mpaka mkaendea haramu, ikaja sababu ya kupatwa na ghadhabu zangu, kwa sababu atakayepatwa ghadhabu zangu atakula hasara, ataangamia, atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Akasema wa inni la ghafaru, jamani, ikiwa kuna mkosaji kakosea, mimi nasamehe. Yani anawashajiisha watu kwamba wafanyeje? Waombe msamaha. Wa inni la ghafaru, tena katumia la ghafaru siyaghul mubalagha, mimi nasamehe kweli kweli. Shekhe, Allah asamehe, sio maskhara. Anasamehe, anafuta kabisa, sio wanadamu. Wanadamu hasamehe kweli, tupo anakuachia tu, lakini hakusamehe. Na ndiyo maana ikitokezea siku umeteleza kidogo, basi akwambia wewe, we bwana mtu mbaya sana wewe, ulinifanyia lakini ndio nilikusamehe tu. Anza kukukumbusha tena, ulinifanyia, anakumbusha. Allah akikusamehe kafuta kabisa kila kitu. Tena sikufuta tu, ageuza yale makosa kuwa ni mema. Umepata msamehevu kama huyo, kukusamehe ni makosa yako ayafanye kuwa ni mema. Yubadilu Allahu sayiati hasanati. Kwa hiyo wa inni la ghaffaru, mimi ni mwenye kusamehe, lakini liman taba, shoti utubie. Kisema kwani hajui bwana? Ajua, lakini hakusamehe. Mimi nasamehe sana, lakini liman taba, kwa mwenye kutubia, mwenye kuomba samahani, wa amana, na akaamini, wa amila saliha, na akafanya matendo mazuri, thumma hatada, halafu akawa ni mwenye kuongoka au akawa na msimamo wa kufuata. Wa inni laghafaru, mimi ni mwenye kusamehe, liman taba, kwa mwenye kutubia, wa amana, umetubia manake utakuwa umeamini, lakini wa amila salihan, na afanye mtu jambo jema. Hapa wanaweza wakasema watu wa lugha kwamba kuna ijazi bil khadfi, kwamba kama kuna neno limekuwa limeondoshwa mahdhufu, linaonyeshia hilo neno la mbele kwamba wa amila saliha, akafanya wema, yani wa amila amala saliha, tunaelewana, akafanya tendo jema, thumma ihtada, kisha akawa na msimamo huo wa wema. Sio wafanya mema huku unakufuru. Thumma ihtada, unafanya mema manake alafu una msimamo kwamba wewe ni mwema, unashikilia wema wako. Wa inni lakathirul maghfira, mimi ni mwingi wa kusamehe, wal afu, na kupuuza kabisa, liman taba ilayya, kwa yule atakayetubia kwangu, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akatenda tendo jema, thumma istakama ala alhaqi, kisha akasimama kwenye haki. Mimi nasamehe kwa mtu kama huyo. Wa inni lakathiru almaghfira, mimi ni mwingi wa kusamehe, wal afu, na kupuuza kabisa, liman taba, kwa mwenye kutubia, ilayya, kwangu, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akafanya matendo mema. Baada ya kufanya mema, thumma istakama ala alhaqi, kisha akawa na msimamo, akasimama katika mambo ya haki. Huyo mimi namsamehe. Allah akamuuliza Musa, wama a'jalaka an qaumika ya Musa? Maana Nabii Musa baada ya kuvuka tu, kwa sababu alishaambiwa kwamba kuna Utabidi ufanye ibada siku 40, uje katika janibi turi al-aymani nizungumze nikupe muongozo. Tuelewana eh? Alipokushavuka tu pale Red Sea, Musa kaenda kule janibi turi al-ayman. Tuelewana? Alipofika Allah amuuliza, mbona umfanya haraka Musa? Mimi nilikwambia uje, lakini sikwambia uje mapema. We una ulezi, unalea ulezi wako bado haujaweza hata kwenda Tata, mbona umeuacha? Unakuja huku siku 40 kukaa huku, umewaacha watu hawajaleleka bado. Na kuwaje Musa unafanya hivi? Wama ajalaka ya an qaumika, kipi kilichokufanya uje haraka we Musa an qaumika, uwaache watu wako kule? Ya Musa, ewe Musa, kitu gani hicho? Wama ajalaka, kipi kilichokufanya uje haraka haraka an qaumika, ukawaacha watu wako, ya Musa, ewe Musa, na ndio kwanza wachanga wale. Wama alladhi ja'alaka, kipi ambacho kimekufanya we Musa taajil, uharakishe an qaumika, kuwaacha watu wako ya Musa. Fatatakaddamu ma'ahum, yani ukatangulia pamoja nao, tarikan iyahum, hali ya kuwaacha wewe, khalfaka, nyuma yako umewaacha huko nyuma, inakuwaje? Wamalladhi, kitu gani ambacho ja'alaka, kilichokufanya wewe Musa taajilu, uharakishe an qaumika, uwaache watu wako umewakimbia ya Musa. Fatataqaddamahum tarikan, yani umewatangulia wao, umewaacha iyahum, wao, khalfaka, nyuma yako, inakuwaje? Una uhakika gani bado wale hata kusimama hawajaweza kiimani nakusudiwa eh? Musa alijibuje? Alijipiga kifua kwa kitu ambacho sicho. Qala, akasema, hum ulai, Mola wangu, hao ulai wako hapo tu, ala athari, wako hapo nyuma yangu, nimewaacha tu hapo nyuma, nimekuja nao vo, wako hapo nyuma kidogo tu, sijawaacha mbali. Wa ajiltu ilaika, na nimeharakisha kuja kwako, rabbi mola, litardha, ili uniridhie. Maana ke ukiambiwa bana, halafu njoo, halafu ukakaa ukafanya yako muda wote ukapitiliza, ndio ukenda inakuwa kidogo hailipendezi. Kwa mimi nimekuja haraka haraka upate uridhiki kwamba umeniita, nimekuja. Na wao sijawaacha mbali, wako hapo tu nyuma yangu, nimewaacha hapo nyuma tu kwenye jani, kwenye mlima tu, wako hapo nyuma, tumewaacha hapo. Tuko pamoja? Yaani kama kwamba anakusudia kumwambia Allah kwamba wako vizuri tayari, wajielewa, wako hapo nyuma yangu tu, mi kuondoka kwangu hakuna shida, na nimewacha na mtu madhubuti tu, Haruna si yuko huko nyuma, nimemwacha naye, nimemwachia naye. Musa aliamini hivyo, lakini binadamu hawa wana mashaka. Na Mtume alisema na sisi tutawafuata Mayahudi shubiri kwa shubiri, eh? Na sisi tumewafuata kweli. Nabii Musa salam alimuacha Waisraeli, kawaacha na kiongozi ni Harun. Tuko pamoja? Bwana, mimi naondoka na kwenda kuitikia amri ya Mola wangu, kaa nao kwa muda siku hizo waongoze. Kwa kiongozi alikuwepo, lakini binadamu wana tabia, lazima awe nani? Fulani. Tushafahamu hiyo? Lazima nani? Fulani. Hayupo fulani, huyo mwingine asiye. Hichi ndio kilichofanyika kwa Israeli, na siye twafanya vile vile haya, kwamba tukishaamini mtu fulani basi ni fulani, hata kama atapatikana mwingine atayafanya yale yale anayofanya fulani, watu hawaridhiki. Huo unakuwa ni ushirikina. Kwa hiyo Musa alayhi salam akamwambia Allah, hum ulai, hao kala, akasema Musa, hum wao, ulai, wako wapo nyuma, ala athari, wako wapo nyuma yangu tu, wamenifuata hapo, nimewacha sio mbali sana. Wa ajiltu ilaika, na nimekimbilia kuja kwako, rabbi mula litarda, ili uridhike kwamba nimemwita kaja haraka haraka, ningekaa muda mwingi pengine ungekasirika. Kala Musa alayhi salam, Musa akasema, hahum, hao, warai, wako nyuma yangu, wasayalhiqunani, na watakutana na mimi karibuni tu. Wasabaktu qaumi, nimewatangulia watu wangu, ilaika, kuja kwako, litardha anni, ili uniridhie mimi, bimusaraati ilaika, kwa kule kukimbilia kuja kwako. Kala Musa alayhi salam, Musa akasema, hahum Hao hapo warai, nyuma yangu. Wasayakhlifunani, na watakutana na mimi baada ya muda mchache. Wasabaktu qaumi, na nimewatangulia watu wangu, ilaika, kuja kwako, litardha anni, ili uniridhie mimi, bimusaraati ilaika, kwa kule kukimbilia kwangu kuja kwako.